Wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nawapenda na pia nawakaribisha katika siku hii ya leo na katika neno la Mungu. Leo nazungumzia jambo kuhusu imani kuu au imani kubwa, na tutasoma neno kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 10. Na Biblia inasema maneno haya kuhusu akida moja. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana nalipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, kamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hivyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Imani kubwa, imani kuu ambayo tunaiona kwa huyu akida ilitokana na yale aliyosikia kuhusu Yesu. Na aliposikia kuhusu Yesu akawa anaamini huyu Mungu wa Waisraeli, huyu Yesu wa Wayahudi. Kwa sababu ni kweli aliposikia yeye hakupuuza. Na maandiko huwa inatueleza vizuri katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaposikia neno la Mungu linainua imani ndani yako, na wewe unapokea muujiza, unapokea uponyaji, unapokea jambo ambalo unamuuliza Mungu, hata kama kwa niaba ya wengine. Maana huyu akida unaona kwamba alipenda taifa la Israeli, na imani ile ilisababisha ajenge sinagogi, ilisababisha awe anawajali katika ibada zao. Na ningependa kuongeza jambo niseme hivi, kwa mtu awaye yote ambaye sio Muisraeli ama sio Myahudi, kuwa na imani ni dhahiri katika neno la Mungu ya kwamba Mungu hana upendeleo. Utakaposoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na 35, Petro akafungua kinywa chake na akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kila wakati tunapomcha Mungu, tunapomwamini Mungu wa Israeli, yeye tunayemjua kama Mungu wa miujiza aliyoyatenda kwa Waisraeli katika historia yote ya Israeli, anaweza tenda kwetu kwa sababu hana upendeleo. Utakaposoma hata katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi 13, utaona pia jambo kuhusu jinsi ambavyo Mungu alivyotendea, alivyosema, Yesu alivyosema kuhusu imani ya Wayunani ama watu ambao sio Wayahudi. Maana utakaposoma mstari wa 11 na 12, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Yesu alisema ni kweli Mungu anaangalia wale tu ambao wanamwamini na anawakubali hata kama sio Waisraeli, sio Wayahudi.
Na tunajifunza pia na hadithi ambayo ni ya kustajabisha pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 hadi 28. Tunapata imani kuu mahali hapa ya mwanamke Mkananayo ambaye pia hakuwa Myahudi, wao walikuwa kama umbwa kutokana na yale ambayo Biblia itatufunza. Na nitasoma. Yesu akaondoka huko kaenda kando pande za Tironi Sidoni, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Kajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Naona Yesu anaweka huyu mama kwa jaribio. Kwanza anamwambia maneno mazito sana kwamba yeye hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, ilhali tunajua Yesu alikuja kwa watu wote. Jaribio lingine ambalo anamuweka ndani yake ni kumweleza kwamba si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hilo ni neno ambalo ni nzito kwa kila anayesikia, maana anafananishwa na mbwa. Lakini huyu mama kwa sababu alihitaji Yesu amfanyie muujiza, anasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makobo yaangukayo mezani kwa bwana zao. Kwa hivyo Yesu akasema hii ni imani kuu, kwa sababu hangevunjwa moyo na jambo lolote. Na ningependa kusema ya kwamba hata wakati ambapo tunamwamini Mungu kwa sababu ya miujiza, Mungu anaangalia wote wanaoamini. Na nakumbuka hata katika historia ya Israeli walipokuwa nyikani, wakalalamika na Mungu akakasirika, akawaangushia ama akawatumia nyoka za sumu. Na utakapoangalia katika historia ya Israeli, yeyote aliyekuwa na imani na kile ambacho Mungu amefanya kumpitia Musa angepona. Maana Biblia inasema maneno haya katika kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 6 hadi wa 9. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Na Yesu alitumia maneno yale yale alipokuwa anazungumzia Nicodemus. Nikodemu akawa anazungumziwa na Yesu, na Yesu akasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa sababu Biblia haina ubaguzi, kila aaminie, kila anayeweka imani kwa Mungu anaokolewa, anasaidiwa. Na hata katika agano hilo hilo la kale tutasoma kuhusu Naaman aliyekuwa jemedari, akasikia kuhusu Mungu wa Israeli anayeponya kutokana na msichana wa kazi waliokuwa wamemshika mateka. Na yeye alipoenda Israeli na akapokea muujiza, kwa sababu alimwamini huyo Mungu aliyenenwa juu yake na Elisha, akakiri maneno haya. Sasa tazama, mstari wa 15. Sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Na huyu Mungu tunayemwamini hata leo habadiliki, ni yule jana, leo na hata milele. Kila amwaminie anapokea kutoka kwake. Wewe Mungu anakupenda, na kila anangojea kutoka kwako ni hiyo imani. Hiyo imani ambayo ilikuwa ndani ya akida mwanamke ama Naamani. Wewe ukiamini Mungu habadiliki, atakuponya, atakusaidia, hata atasaidia jamii yako, atasaidia watu wenu. Taka tuombe ili tuweze kufunga neno hili. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Na tufunze ya kwamba imani ndani yako si bure, kwa sababu Tunapokuamini tunapokea kutoka kwako. Tunaomba hata kwa ajili ya wote ambao wanakuamini, kwa ajili ya wagonjwa katika familia zao, hata kwa ajili ya shida zao wenyewe. Naomba Bwana ukawaponye, ukawafanyie miujiza, ukawape chochote wanachokihitaji. Na naomba haya katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Labda uko hapo na haujamkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Jambo ni kuamini tu. Ukiamini unaokolewa. Na kama uko tayari nitakuongoza. Fuata nyuma yangu maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, naja kwako. Nisamehe dhambi zangu. Kutoka leo nimempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba haya katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.